Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
E bwana, mwanamuziki Harmonize Konde Boy pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz wameombwa kwa mara ya kwanza kabisa kumaliza tofauti zao. Tufahamu kwamba Harmonize na Diamond Platnumz hawapatani kabisa kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Harmonize anafanya mziki kivyake, lakini pia Diamond Platnumz anafanya mziki kivyake. Wakati huo Harmonize ndo mwanamuziki ambaye alitokea kwenye game ya mziki wa Bongo Flava kupitia Diamond Platnumz Simba Babalao, lakini baadaye zilianza tofauti ambazo zilishangaza watu wengi sana. Tofauti hizo zilipelekea Harmonize kuondoka mikononi mwa Diamond Platnumz na kwenda kufanya mziki wake yeye kama yeye, lakini pia Diamond Platnumz aliamua kubaki na wasanii wengine pale kwenye lebo yake ya WCB. Harmonize aliondoka mikononi mwa Diamond Platnumz, kitu ambacho kilishangaza watu wengi sana, na wadau mbalimbali waliweza kujiuliza maswali mengi sana, ni kitu gani ambacho kilipelekea Harmonize kuweza kuondoka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao. Wakati Harmonize wakati yuko chini ya Diamond Platnumz, Diamond Platnumz alikuwa na mwanamuziki ambaye alimkubali Harmonize kwenye ngoma zake ambazo alikuwa anazifanya. Lakini mwaka 2016 Harmonize aliachia ngoma inaitwa Aiyola, ngoma ambayo Harmonize alimshirikisha Diamond Platnumz na ile ngoma walifanya video South Africa. Ngoma ya Aiyola ilikuwa ni ngoma ambayo ilimtambulisha Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao. Lakini baadaye zilianza tofauti ambazo zilishangaza mashabiki wa Harmonize, lakini pia mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz, kwamba kwa nini Harmonize na Diamond Platnumz walianza utata wao kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini wengine walisema kwamba mkorofi ni Harmonize. Harmonize ni mwanamuziki ambaye hapendi kuendeshwa. Harmonize ni mwanamuziki ambaye hapendi kuamrishwa. Hizo ndizo sababu ambazo zilipelekea Harmonize kuamua kuondoka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao. Lakini pia Diamond Platnumz naye alitoa sababu mbalimbali ambazo zilipelekea yeye kuachana kabisa kufanya kazi na mwanamuziki Harmonize. Lakini Harmonize tangia aondoke mikononi mwa Diamond Platnumz, Harmonize anaendelea kufanya muziki wake wa Bongo Flava Tanzania akiwa na lebo yake ya Konde Gang. Na baada tu ya Harmonize na Diamond Platnumz kwamba wapatane kwenye mziki wao, nimeona kuna comment hapa ya mwanamuziki anaitwa Mbosso. Mbosso anasema kwamba itapendeza kweli kweli kama Diamond na Harmonize watamaliza tofauti zao, kwa sababu mziki kama mziki lazima maelewano yawepo ili mziki uendelee kusonga mbele. Lakini pia nimeona hapa kuna comment hapa ya mwanadada Wema Sepetu anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Diamond na Harmonize wamelifanya kuweza kumaliza tofauti zao, kwa sababu Harmonize alitolewa kwenye mziki na Diamond Platnumz, lakini pia Diamond inatakiwa atambue kwamba yeye ndo alimsaidia Harmonize kuweza kujulikana ama kufahamika zaidi kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Nimeona hapa kuna comment hapa ya jamaa anaitwa John akiwa Mwanza, anasema kwamba Harmonize apunguze kuvimba. Harmonize anavimba sana, ndio maana hawaelewani kabisa na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao. Na nimeona hapa pia kuna comment hapa ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy anasema kwamba ni jambo jema sana Harmonize kuamua kujishusha kwa Diamond Platnumz ili wamalize tofauti zao, kwa sababu Harmonize anafanya mziki wa Bongo Flava, lakini pia Diamond anafanya mziki wa Bongo Flava, na wote wawili hawa wana lebo. Harmonize ana lebo inaitwa Konde Gang, lakini pia Diamond Platnumz Simba Baba Lao ana lebo ambayo inaitwa WCB. WCB ni lebo ambayo inaendelea kusimamia wasanii mbalimbali, lakini pia WCB ndo lebo ambayo ilimfahamisha ama ilimtoa mwanamuziki Harmonize hadi kufahamika. Leo hii watu wengi wanamfahamu Harmonize ni kwa sababu ya lebo ya WCB ambayo iko chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao. Comment ni nyingi sana, watu wanaomba Harmonize na Diamond Platnumz waweze kumaliza tofauti zao. Comment hapa ya mwanadada anaitwa Fatuma, yuko Mwanza Nyegezi, anasema kwamba ni jambo jema sana Diamond na Harmonize wamalize tofauti zao, kwa sababu Diamond ni mkubwa kwenye mziki wa Bongo Flava, wakati huo Harmonize bado mdogo kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Hasa kumaliza tofauti itapelekea mashabiki wa Harmonize na mashabiki wa Diamond Platnumz kuendelea kuwapongeza kwa kumaliza tofauti zao. Lakini pia nimeona hapa kuna comment hapa ya mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote Bi Sandra, anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Diamond na Harmonize kumaliza tofauti zao. Lakini pia Harmonize anatakiwa ajishushe kwa Diamond Platnumz ili mambo yaweze kwenda sawa. Nimeona hapa pia kuna comment hapa ya Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Harmonize amelifanya, lakini pia Diamond Platnumz ameamua kukunjua moyo ili kuweza kumaliza tofauti zao ambazo zimedumu kwa muda mrefu sana. Lakini naona hapa naona kuna comment hapa ya Juma Lokole. Juma Lokole anasema kwamba Harmonize anapaswa ajishushe kwa Diamond Platnumz ili mambo yaweze kwenda sawa. Harmonize muda mwingi sana amekuwa akivimba. Sasa kuvimba ndo kunapelekea kutokuelewana kati ya yeye Harmonize pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba Baba Lao. Lakini pia mtazamaji, unaweza kudondosha comment yako hapo chini ama maoni yako hapo chini. Unazungumziaje kupatanishwa huku kwa mwanamuziki Harmonize Konde Boy pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao aka Baba Tifa Baba Nilani? Tofauti zao zimalizike ama bifu liendelee ili mambo ya muziki yaweze kwenda sawa.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.